Binafsi leo nilikuwepo uwanjani kwenye mechi kati ya Simba Sports Club na CS Sfaxien ya Tunisia, mechi ambayo ilimalizika kwa Simba Sports Club kushinda magoli 2-1, magoli ambayo yalifungwa na Kibu Denis. Sasa kwenye mchezo huo, mwamuzi wa mchezo huo aliongeza dakika 7 kipindi cha pili. Wachezaji wengi wa CS Sfaxien walikuwa wanapoteza muda hasa baada ya zile dakika 7 kuongezeka. Kwa hiyo mwamuzi baada ya zile dakika 7 kumalizika aliamua kutumia ile sheria ya kutumia busara na kuongeza dakika kadhaa kufidia dakika ambazo wachezaji wa CS Sfaxien walikuwa wanazipoteza. Sasa goli la Simba lilifungwa dakika ya 98, kitu ambacho wachezaji benchi la ufundi la CS Sfaxien hawakuridhika nacho. Waliamua kuingia kwenye pichi, wakaanza kumpiga mwamuzi, wakaanza kufanya vurugu ambazo zilihamia mpaka kwenye majukwaa, ikionyesha mashabiki wa Simba waking'oa viti na kuwapiga wachezaji wa CS Sfaxien. Imeripotiwa kuna baadhi ya wachezaji wa CS Sfaxien wamepata majeraha kwenye mili yao. Sasa tusubiri ripoti ya mwamuzi ambayo ataipeleka CAF na CAF atakuja na maamuzi yake, kama CAF ataamua kuwapa adhabu CS Sfaxien au ataamua kuwapa adhabu Simba, na kama Simba watapewa adhabu basi watafungiwa kucheza bila na mashabiki kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kama wapinzani wa Yanga MC Alger ambao wamefungiwa kucheza bila na mashabiki. Hiki kitu kitakuwa hasara sana kwa Simba, kwa sababu hata katika mchezo wa leo mashabiki wa Simba ndo ilikuwa chachu ya Simba Sports Club kupata matokeo, kwa sababu walikuwa wanawasukuma dakika zote wapate goli. Hiyo video inayotembea ni video ambayo inaonyesha tukio la wachezaji wa CS Sfaxien wakifanya vurugu.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.